Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu wa sauti hii ya Mzimle. Alhamdulillahi rabbil alamin, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marjin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa baad. Vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu, leo tuingie katika somo jipya linalosema majini wema. Leo tuingie katika somo jipya linalosema majini wema, yaani kwa maana ya majini marohani. Majini marohani, hawa ni majini wema. Majini marohani ni majini wema. Katika kutaka kuwaeleza faida yake ili watu waijue, vile vile ningependa kuingia katika mukhtasari huu wa habari. Ningependa kuzungumza yaliyojiri au yanayoendelea hivi sasa Kenya au dunia nzima. Leo ni siku ya marohani. Leo ni siku ya marohani na mbwisho wao, na mbwisho wao. Mgala muueni na haki yake mpeni. Waswahili wasema mgala muueni na haki yake mpeni. Mbwisho kazi yake kubwa huvuta watu na marohani wao. Mbwisho kazi yake kubwa huvuta watu na marohani wao. Siku ya leo ni wazi kuwa msinga, yani mbwisho wa marohani una umuhimu wake. Una umuhimu wake kwa Wakenya na Waafrika na ulimwengu mzima. Ona jinsi mbwisho wa mwenda zake aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya kwenye mazishi yake ulivyokuwa mikononi mwa mwanawe Raila Odinga Junior na kwa ndugu yake wa kiume mkubwa Dr. Oburu Odinga, kwa mazishi makubwa, si kwa Wajaluo tu, bali ni kwa makabila yote na mataifa ama taifa la Kenya. Vile vile tumemuona gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir, na yeye akiwa na mbwisho wake mkononi akitembea unyo unyo, yeye na waziri Hassan Ali Joho. Kuenzi, kuutumia kama ishara ya kuashiria jambo kubwa ambalo analo kila mtu, ima walijua au hulijui. Je, wajua kuwa jambo lenyewe ni marohani? Je, wajua kuwa jambo lenyewe ni marohani? Kuwa mtu akiwa na mbwisho ana alama ya kuwa ana rohani mtendakazi, mtawala. Na kila mtu anaye rohani wake, na jambo zuri kila mwenye rohani awe na mbwisho wake wa rohani wake. Ukiwa wa ng'ombe au wa farasi au wa nyumbu. Ni alama ya wazi ya kuwa mtu aliye na rohani ndiye mwenye mbwisho, yani jini mwema. Ona jambo hili ni elimu na faida kwako, na leo ni siku ya mbwisho, kuashiria kuzikwa kiongozi mkubwa wa kitaifa Kenya, Afrika na ulimwengu mzima. Kuna umuhimu kwa kila kiongozi wa kitaifa kuwa na mbwisho wake, na ni njia mojawapo ya mtu kutambuliwa na kuwa kiongozi wa watu mwenye kupendwa sana na kila roho ya mtu, na kupata uongozi mkubwa wa kuliliwa na watu, na kupata uongozi mkubwa wa kuliliwa na watu ulimwenguni. Hii ni kwa heshima utakayokabidhiwa na kupewa na rohani au marohani wako. Hili halipingwi kwa aliye nacho na kwa aliye na macho. Kwa aliye na macho mawili, tizama, ona mazishi ya Raila Amolo Odinga na heshima aliyopewa na marohani wake mwanzo na mwisho wa umri wake. Na mwanzoni watu hawakujua kwa kitu hichi alichonacho, walimuita mganga na kudharau mbwisho. Hivyo walitaka kumharibia jina lake na heshima yake. Kumbe hawajui maana na umuhimu wa kutawalia watu bila uongozi, bila urais. Ni kuwa marohani wako na utamaduni na waweza wakakupa hadhi na heshima ya kupendwa na watu wote na kuzikwa na watu wote, mazishi makubwa ya kiheshima kuliko kiongozi wa nchi, kuliko kiongozi wa nchi, yani rais. Hata yeye rais wa nchi akawa ni miongoni mwa watu watakaokuzika wewe, budi ya wewe kumzika yeye. Je, ulimwengu haujajionea leo historia ya Raila Odinga na siri kubwa ya mbwisho wake wa marohani? Mimi ninao mbwisho. Mimi ninao mbwisho. Mimi ninao mbwisho. Mimi ninao mbwisho wa rohani wangu. Je, wewe unao mbwisho wako wa rohani wako? Mbwisho ni kifaa muhimu cha rohani wako, na faida yake kubwa ni kuwaweka sawa marohani wako na kukuvutia mapenzi makubwa ya watu ukiwa hai au maiti. Hili lifahamike. Kuwa na mbwisho wa rohani wako, utapendwa na wengi, utazikwa na wengi. Mja mwema wewe, na mbwisho ni wa watu wote ulimwenguni, leo hii imedhihirika. Na mbwisho ni wa watu wote ulimwenguni, leo hii imedhihirika. Rais bila rais, yani rais wa watu asiyekuwa na serikali, kwa mapenzi ya watu wenyewe akapata hadhi na heshima ya kinamna yake duniani. Leo hii aliyekuwa Prime Minister wa Kenya au Waziri Mkuu Jaramogi Oginga Odinga. Arisala. Huu ni ujumbe ninaufikisha kwenu kupitia Sauti ya Mzimle. Ujue kuwa hili jambo la marohani Lina hadhi na heshima, lina kupata bila kupewa, na vile vile lina utawala bila serikali. Angalia jinsi alivyozikwa bwana huyu kwa heshima za marais wote na raia wote, vile vile na marohani wasioonekana. Ndio ujue kuwa marohani ni viumbe wema, yani ni majini wema wazuri. Na ndio ujue kuwa marohani ukiwalelea au ukiwatengezea vyombo vyao, na wao watakutengezea maisha yako, na vile vile watakutengezea sifa zako, na watakutengezea vile vile mwisho wa umri wako, mazuri yako kwa watu. Hili lifahamike, liwe wazi, kwa sababu mbengi katika watu humul bukmun. Humul bukmun. Kuna watu wengi duniani ni viziwi, masikio yao hayasikii. Hata kukisemwa japo sauti za pita kuliani kwenda kushotoni, lakini masikio yao hayasikii. Asema Mwenyezi Mungu, wasikia lakini hawasikii. Kuna waja au kuna watu katika huu ulimwengu wasikia lakini hawasikii, ni viziwi, kwa sababu japo maneno yapita kwenye masikio yao mawili, lakini hawaelewi kwa kuna jambo limesemwa. Japo kwa wao wasikia kwa masikio yao, lakini hawaoni umuhimu wa kuwa wao watakuwa ni wasikizaji na watendaji. Hivyo basi, ningependa kusema kuwa mbwisho ni chombo cha rohani mwema. Ukimwona mtu amebeba mbwisho, usimuite mchawi, usimuite mwanga, usimuite shetani, wala usimuite mshirikina. Huyo ni mtu ambaye yuwaenzi marohani wake na vile vile yuwawashughulikia kama kwamba yeye atakuja shughulikiwa na yeye kwa mapenzi aliyowapa marohani, na atapewa mapenzi ya watu na marohani. Angalia mapenzi aliyopewa leo kiongozi huyu duniani. Angalia mapenzi ya marohani yakithubutu kwenye moyo wa mtu na kwenye uhai wake jinsi itakavyokuwa. Kwa hivyo msiogopeni kuwa na vyombo vya marohani, wala msiatwe nyuma ikawa una rohani hana vyombo vyake, hana alama zake, wala hana vitu vyake. Nunueni vitu vya marohani, nunueni vitu vya marohani. Huko ni katika kuwafurahisha, na nyinyi mtakuja furahi mwisho wa umri wenu kama alivyofurahi bwana huyu bila shaka katika mazishi yake. Lau kama angeweza inuka akafurahi au akateka kiteko kikasikika, basi lingekuwa hilo lingetendeka na watu wangelisikia na wakajua kuwa leo maiti yamfurahi. Leo maiti yamfurahi kwa yeye amezikwa na watu wote kwa furaha za marohani wote. Hii ni faida kubwa, kwa sababu marohani hawatagui dini wala kabila. Usidanganywe ukaambiwa mwenye rohani Muislamu, Mkristo hana rohani. Mwenye rohani ni shekhe, mtu wa kawaida hana rohani. Mwenye rohani ni mtu mweupe, mtu mweusi hana rohani. Usidanganywe kabisa, marohani wako kwenye mili ya kila mtu. Kila aliyetoka ndani ya tumbo la mamake anaye rohani. Kila aliyetoka ndani ya tumbo la mamake anaye rohani, na ujue hiyo ni njia moja ya wewe kupata nini? Kupata msaada wa kujisaidia kwa njia zako wewe mwenyewe bila ya kumlaumu Mola wako, Mungu wako. Keshowe usiseme kuwa wewe kuna jambo hukuweza kujisaidia, hukuweza. Jisaidie, utasaidika na utasaidiwa na Mola Muumba. Kwa hivyo nunulia marohani wako vitu vyao, jizoeshe kuvitumia, kutembea navyo kama alivyofanya bwana huyu. Watu hawakumuelewa, walikuwa wakiona afanya uchawi. Tangu lini mbwisho na mchawi? Mchawi gani atakayekuwa na mbwisho? Mchawi gani anayetumia mbwisho? Ila isipokuwa mbwisho ni wa marohani, ni alama ya mtu mzuri, ni rohani au ni alama ya mtu mwenye marohani, na vile vile ni alama ya kuondoa ubaya mahali, kuweka uzuri. Ujue mbwisho mbali ya kuwa wajenga mapenzi ya watu kwa mwenye rohani, vile vile waondoa mabaya ya mtu kwenye nini? Kwenye Mwili wake au kwenye nyumba yake au kwenye ugonjwa alionao. Na ndio maana utaona watu wakiwa waondolewa maradhi ya kuondoka ya pepo mbaya, hupigwa na mbwisho, wakapigwa na mbwisho kio ntiavuo ndani, akatakaswa nao, akaondolewa upepo mbaya mwilini, ili akawa atasalimika na kile kiumbe kichafu, kwa sababu mashetani na hawa maibilisi pamoja na wachawi na majini wachafu hawasikizani na mbwisho, hawapendi mbwisho na hawataki mbwisho. Kwa hivyo mbwisho ni aina ya silaha inayokabili au inayompiga jini mchafu, na ni aina ya silaha vile vile inaondoa mahala jambo baya likaondoka, kukabakia mahala pakawa si pabaya tena. Hili lieleweke. Kama huelewi, nitafute mimi Sauti ya Mzimle nikufunze kilichofunzwa au unachopaswa kufunzwa au kile ambacho utaona kwa macho yako mawili leo. Funzo, funzo, funzo la dunia. Dunia leo imeona umuhimu wa mbwisho na aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga, jinsi alivyoutumia na unavyotumika kwa watu wake, na vile vile hakukupita pepo mchafu wala shetani mchafu ambaye pengine kuna mtu alitaka pengine kutokea jambo ambalo ni la maafa, pengine kama vile kumtesa maiti na mambo mengine. Kunao maiti wanaokosa kusafishwa, kutengezwa na vile vile kuondolewa mabaya, wakaenda nao makaburini mabaya yao waliofanyiwa duniani. Sasa ukiona mwisho wainuliwa hivi juu ya mtu aliyelala ambaye ankufa, huwa kwaondolewa, kwa sababu wengi wanaokwenda katika mazishi si wazuri. Wengi wanaokwenda katika mazishi si wazuri. Wengine huwa jamaa mala, huwa watu wa kawaida tu ambao maadui, na kuna wengine jamaati, ni watu wa nyumbani wenye chuki, wenye uadui, wenye ubaya. Hivi juzi nilisikitika sana. Bwana mmoja alinieleza kuwa ye alifiliwa na mtu wa familia yao, lakini kitwa chake hakikukubali kwenda mazishini, yani hakikukubali kumkurubia yule maiti, kwa sababu maiti mwenyewe alikuwa antezwa. Maiti mwenyewe alikuwa antezwa, yani amtiwa vitu ndani ya mwili pamoja na mikononi amfungwa anshikishwa hirizi ambayo ni mbaya, anshikishwa hirizi mbaya. Watu walipokuwa familia yenda aga maiti, yeye hakwenda, kwa sababu angeenda repuka pale akapandisha rohani wake na akataka kumfungua ile maiti ampekue na amazirishe, pengine amfungue uchi awe uchi, au pengine vile vile amfanye nini, amtese maiti kwa sababu ya kosa la walio hai. Utaona kila wenda wa mazishini si wazuri, wengine huenda wakafanya mambo kwenye maiti. Hivyo yatakiwa maiti yule saa nyingine afanyiwe mambo ya kusafishwa kupitia mbwisho wa rohani, na vile vile kuondolewa pepo chafu kwenye anga yake, na vile vile pia ikifanywa vile, kiwa kuna mchawi atabainika, utamwona yuwaondoka au yuwakasirika. Waondoshwa na nini au wakasishwa na nini? Kuwa jambo lako linaharibiwa au jambo lako halitokuwa tena, hutoweza kulifanya, au jambo lako lilikusudia halikumpata yule ulimkusudia. Haya mambo yatakiwa watu wayaelewe kuwa katika siri za kuzika kuna siri mbaya za watu wabaya ambao wengine ni wanaomuhusu marehemu, ni watu wako karibu sana na marehemu. Sasa wataka kumfanya marehemu mabaya, wataka kumfanya marehemu vitu vichafu, au wataka kunini kuharibu yale mazishi. Saa nyingine ije ionekaniwe marehemu anzikwa, alafu siku ya pili aonekaniwe atembea barabarani. Haya mambo yatokea katika miji ya Uganda, sehemu za nchi ya Uganda, miji yake huzikwa mtu, alafu siku ya tatu yule mtu alizikwa akaonekaniwa yuwatembea kwa kivuli chake mzima yuwatembea, lakini hajui endako wala hatorudi alikotoka, alikozaliwa kwa watu wake. Atakuwa yeye ni mtu mwenye kubabaisha watu, kutembea na kivuli chake, akitembea miji ya watu, kwenye majumba ya watu, na vile vile akitumika katika kunini, kudhalilishwa kwenye uchawi na watu wabaya. Haya mambo ambayo saa nyingine yafaa watu wajikinge nayo na wazuie athari au uovu ambao waweza ukatumika kwa maiti wao kufanyiwa mabaya. Hongera sana familia ya Raila Odinga, hongera sana familia hii kwa sababu imeweza kufukuza pepo wachafu na imeweza kulea marohani wema ambao watakinga watoto, wajukuu na kizazi cha jamii nzima, hata walioonekaniwa wakiyafanya Ni ujinga au upumbavu kwa asiyeelewa. Kuna mambo ukiyafanya kwa asiyeelewa huona wafanya kitu ambacho sivyo ndivyo. Yani sivyo ndivyo, manake haitakiwi, lakini wewe wafanya. Utaona kuna watu wakireka na mambo kama hayo, na saa nyingine wakuambia washaanza wale ushirikina wao, shiriki zao, washaanza uchawi. Si uchawi, kwa kutoelewa kwako mchawi wewe usielewa. Kwa kutoelewa kwako wachawi wale ambao wakawima au wangoja wamfikie maiti wamfanyie kitu ambacho itakuwa wamfanyia idhilal, na we maiti wako hujui kama wewe yuwatumika au atukuliwa kivuli au vile vile ateswa kwa adhabu za kishirikina. Hapa ni mahala ambapo patakiwa watu waelewe siri ya mbwisho na wajue mbwisho ni wa rohani, na rohani haonekani, na rohani aizatumika kuondoa kile kisichoonekana na akatengeza hali isiwe ni hali mbovu ya kutumika kile kilichoondoka duniani kwenye mambo ya kichawi. Tembeeni nchi za Uganda, waulizeni Waganda, watawaambia makubwa yanayotendeka katika nchi yao na nchi yao. Utasikitika kwa nyinyi huku uchawi mwausikia, wao waufanya nini? Waupikia chakula wakaula. Kuna miji uchawi watu wausikia tu uchawi, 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 hawaujui. Lakini kuna miji katika nchi ya Uganda watu uchawi waupikia chakula wakaulia nao chakula bila wewe kujua kuwa ni uchawi. Watu waula uchawi na vile vile watu wakuwa nao uchawi. Sasa hapa ni mahali ambako hapatakiwi kuwa tahuru, penye maiti na penye kulea, kuanzia kuzaliwa mtoto mpaka mtoto kufa, patakiwa pawe na ulinzi wa rohani mwenye uwezo wa Mungu, na kwenye siri ya vyombo, silaha zinazotumika. Hivyo hisabu kuwa huu mbwisho ni kama bunduki ya askari anayemlinda rais. Ni kama bunduki ya askari anayemlinda rais. Hilo lielewe, na ndio maana ukamwona rais wa kwanza wa Kenya ambaye ni mzee Jomo Kenyatta alikuwa akipeperusha angani mbwisho wake, akiupeperusha angani mbwisho wake kwa ishara ya kuwa ni nini? Ishara ya kuwa atawale na vile vile apendwe na watu na apendwe na marohani, vile vile awe na bahati ya kuwa kipenzi chenye mapenzi kwa watu. Haya ni mambo ambayo yataka akili, hayataki mdomo. Haya ni mambo ambayo yataka akili, hayataki mdomo. Kisha mambo haya hayataki kitabu. Usije ukasema nataka aya ya Qur'ani, hayataki kitabu. Haya yataka utendakazi wa bayana. Utendakazi wa bayana ni kuwa jambo liko na pale pale lishughulikiwe likiwa liko. Usingojee kuitafuta aya ya Qur'ani ipi itaondoa jambo hili. Waweza ukapitwa na wakati, na vile vile waweza ukalaumu Mungu Mola wako. Hivyo basi majini wema ndio majini marohani. Ukisikia majini wema ndio majini marohani, na hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapandia kama alivyowapa wanadamu. Aliposema sikuwaumba majini na watu ila waniabudu, basi hawa walitamka katika kauli ya sam'an wa ta'an. Hawa walisema tumesikia na tutaabudu. Hawa ni wale majini ambao si viziwi. Laysa hum buqama, hawa si viziwi. Hawa majini waliokuwa marohani, walioslimu, wakafata amri za Mungu na wakakaa na watu wema na wakafanya ibada za Mungu, hawa si viziwi, hawa walisikia, wala si mabubwi, walizungumza wakasema sam'an wa ta'an. Na si vipofu kwa hawakuona kwa kiliteremka kitabu cha Mungu kikataka kiwaongoze majini na watu. La hasha. Haya mengine watu wakiyasema wayasema kiuovu uovu. Tembea katika tarehe za mji wa Maka, mji Sharaf, mji wa Mtume aliozaliwa, kunazo alama zao. Taona kuna mahali panaandikwa Masjidil Jinni, msikiti wa majini. Kama angekuwa majini hawaswali, msikiti huo wa nini? Kama angekuwa majini hawaswali, msikiti huo ulikuwa wa nini? Kwa nini haikuandikwa Baitul Jinni, nyumba tu ya kunywa kahawa majini? Na wakiwa walikuwa waswali, wafanya ibada zao, walikuwa ni Waislamu au ni makafiri?
Walikuwa ni wema au ni waovu? Walikuwa yaabuduna Allah au yaasuna Allah? Walikuwa wakimwabudu Mungu au wakimwasi Mungu? Majini wema marohani yaabuduna Allah, wao wamwabudu Mwenyezi Mungu, wafanya ibada na wako pamoja na waja wema wenye kufanya nini? Ibada za Mungu. Kwa hivyo alama zao, dalili zao, au ukitaka kuwajua majini marohani wema, alama yao ya kwanza ni kuwa huwa ni wenye kumkabili mtu na kumkubalia afanye ibada za Mungu na ampende mtume wa Mungu na maneno yake. Alama ya jini rohani ni kuwa majini marohani huwa wapenda ibada za Mungu na wampenda Mungu na wapenda waja wazuri wa Mungu, wale wa ibadu rahmani. Kuna waja au viumbe vyenye siri za Mungu, huwa wapenda waja wema, wakaa nao. Kama vile saa nyingine kukitolewa madarsa misikitini au sehemu fulani, huwa marohani wema wako pia wasikiza darsa. Marohani wema pia wakaa vikao vya elimu kusikiza elimu zinazoelezwa kuhusu Mungu na mitume wake. Hili lijue kama hulijui na kuambia, kwa sababu huna mato mawili ya kuangalia. Kama unakengeza au una tongo, mwenye mato aona na mwenye mato haambiwi ona. Akiona au amehakikisha. Wameona majini wema wakalekea katika ibada njema, na hivi sasa wako watu ambao wakifanya ibada zao za Mungu, majini wao pia wafanya nao. Wako watu ambao wakifanya ibada za Mungu, marohani wao pia wafanya nao, kwa sababu hawa ni majini wema, si majini mashetani, si majini wabaya. Vile vile jini rohani kazi yake nyingine anayoifanya kwenye kichwa cha mtu au mwili wake ni kumwamrisha mema na kumkataza mabaya. Utaona wewe tu nafsi yako haipendi mabaya mabaya, yapenda mema mema. Jua wewe unaye rohani, huna shetani. Chaelewa? Ukijiona wewe wawaza mazuri, wafanya mazuri, wakataa mabaya, hutaki mabaya yenye kumuudhi Mungu, yenye kwenda kinyume na mtume wa Mungu, na vile vile yenye kukasirisha watu viumbe vya Mungu, basi wewe jua unaye rohani mwema, unaye jini rohani, na utajikuta katika mabaya wazirwa, yani wachukia, na katika mema wapenda, tena wahudhuria. Ukitaka kumjua mtu ana shetani au jini mchafu, mwambie twende tukasikize elimu za Mungu, twende darasani tukasikize darasa. Basi atakuzushia darasa lake kinyume cha la Mungu, atakuanzishia jambo ambalo usende kwenye mambo ya Mungu, uende kwenye jambo la shetani. Lakini ukitaka kumjua kama mtu anaye rohani, anaye jini mwema, utamkuta hata kama mazungumzo ya kipuuzi barazani, yeye atageuza aseme, jamani, tuzungumzeni ya Mungu na mtume wake, haya ambayo ya kidunia na ya mashetani tuyaache. Kuna watu kwenye vikao vyao huwa wao wazungumza ya shetani tu na jini mchafu. Pale pale ndipo wanapompa matumo, wakamfanya nini? Wakamlisha ule jini mchafu, na baada ya pale wakaliwa wao wenyewe. Ukaenda ukafanya kitendo ambacho ni cha kuamrishwa na shetani, kisha ukajikuta untiwa polisi, untiwa kotini, mfungwa umri wako wote, au mfungwa miaka 40 kwenda juu. Nani aliyekufanya hayo? Shetani, jini mchafu. Laiti ungelimsikiza rohani, jini mwema, akakwambia tuyashike ya Mungu, tuyashike ya mitume wa Mungu na tushike mazuri, basi wewe hungefika huko mapolisi na majela. Vile vile jini rohani huwa ana kinga ya kukukinga wewe kwa uwezo wa Mungu na kizazi chako kisidhuriwe na watu wabaya kama vile wachawi, wanga na makuhani au mashetani. Angalia kazi kubwa anayoifanya jini rohani ni kukupa ulinzi wewe usidhuriwe na mchawi, wala usidhuriwe na mtu mbaya, wala usidhuriwe na mwanga, wala usidhuriwe na kuhani au shetani. Hii ni kazi kubwa ya jini rohani. Vile vile jini rohani huwa kazi yake Hatumiki kwenye mabaya au ubaya. Ukiwa na rohani ati utaka kumtuma katika mambo mabaya akufanyie au awe, basi utaikuta roho yako haitaki. Atakuondoa jini rohani mahali pabaya au penye watu wabaya. Na ndio utawaona kuna watu mahala fulani hawakai, sehemu zenye mabaya mabaya, sehemu zenye watu wabaya, yeye huwa roho yake haitulii wala haitui, aondoka mwenyewe, yuwapa hata pale mahali pabaya, yuwapaondokea, awaacha wabaya na mabaya yao. Vile vile rohani humfanyia mtu akamtengezea mtu mazuri yake, akamtia nguvu za kimoyo, kimwili, na vile vile kuzifanya ibada hata usiku wa manane. Mtu akafanya ibada nzuri nzuri za kumuingiza peponi, kesho asiwe mtu wa motoni. Waona jini rohani anapokupa mwelekeo mwema wa kukupeleka mahala pazuri. Ukiwa na jini rohani, huwa talenti yake au ataka mwisho wako ukiwa waondoka duniani, basi uende peponi, usiende motoni. Tofauti na jini shetani ambaye jini mchafu, yeye ataka kupeleke motoni ukachomwe kama vile kuni zinavyochomwa zikapikiwa chakula. Jini rohani yeye ataka kupeleke peponi ili ukapate nini? Neema atakazopata mja mwema. Vile vile jini rohani humtoa mtu dhiki na wasiwasi akiwa amesibiwa. Na vile vile jini rohani humtia mtu dhiki na wasiwasi anapoacha ibada za Mungu. Kuna watu ambao ikifika time ya swala huwa hawashikiki, wataka kuelekea msikitini tu, na ukampiga mughafala, yani ukajaribu kumpumbaza au kumtilisha stori ili asiswali, kwa bahati mbaya ikapita wakati wa swala watu washaswali, basi utakuwa umempa maradhi makubwa, kwa sababu atatiwa wasiwasi na jini rohani wake, awe hajui afanye nini, ajiona kama ambaye wataka kuwa mwandazimu, atakakimbia lakini hakimbii, atakavua nguo lakini havui nguo, kwa sababu amefanya nini? Ameata ibada, rohani wake wamwadhibu. Ameata ibada, akashika lahawa, akafata starehe, akafata matamanio, akafata matezo. Sasa jini wake humfanya amelose, amepoteza au ameacha jambo la maana. Kwa hivyo humtia dhiki na wasiwasi, na akamfanya roho yake haitulii, na akawa sasa ajutia, kwa nini wakati wa swala unipita mimi sikuswali. Vile vile jini rohani ndiye jini anayepanda kichwani na akatembea mwilini, kisha akampa bishara mtu ya mambo yatakayotokea. Si jini shetani. Jini rohani aingia mwilini, aingia kichwani, apanda kichwani, na vile vile atoa bishara njema kueleza mambo yatakayotokea au kuyawaza yakatokea. Wakaa saa nyingine wafikiria kitu fulani kitatokea, mara kweli kintokea. Unkaa hivi umfikiria, mimi natamani wallahi soda ya Coca-Cola, niletewe soda sasa hivi ya baridi niipige. Mara tu kifungua jicho amkuta mtu mbele ya uso wako akwambia nakununulia hii soda ya Coca-Cola nitaka unywe. Hizi ni communication. Communication za marohani, network yake yafika mbali. Wewe untamani soda, umeletewa kwa communication ya rohani wako na mtu, lakini pasiwe kumtuma. Untamani jambo linkuja, uwaza jambo lintokea kabla ya kufika wakati wake. Na hawa majini marohani huwa ukiwaza jambo latokea, ukifikiria jambo lawa, na ukitamani kitu wakipata. Hawa watoa wakampa kiti au mtu jambo alitakalo, kama ni katika mambo ambayo ni yale ya ghamu au hamu.
Mambo ambayo wewe pengine wayatamani na huyafikii. Ukaona soda ya Coca-Cola iletwa mkononi mwako ile baridi ulioiwaza wewe, ukaambiwa kunywa tu na usilipie hata chupa. Hizi ni dalili za jini rohani. Vile vile jini rohani akiwa kichwani kwa mtu, basi humfanya mtu akawa na elimu ya mambo. Vile vile akawa ni mjuzi wa visomo, hata kama hakusoma akajua kusomea watu visomo na dua. Na vile vile humfanya mtu akawa mwalimu wa kuzungua watu kwa visomo, kuwaondolea watu uchawi na hasadi. Kuna hawa walimu ambao washughulikia watu wa marohani au wazungua watu visomo, waja majumbani akwambia nunua hichi nunua kile, nikupige kisomo. Na hili jambo la kisomo jambo muhimu sana. Kila mtu atakiwa apigwe kisomo, kila mtu. Usijiamini kwa wewe ukamilika. Tafuta mwalimu ajuae visomo akupige visomo. Wallahi ni sehemu moja ya kuwa wewe kisomo kile wakipokea kutoka kwenye nani? Kwenye mtu mwenye rohani. Na wajikinga na mabaya kwa uwezo wa Mungu na uwezo alioumba Mungu. Vile vile marohani wema wana uwezo wa kukuondolea haya ambayo wewe mabaya umfanyiwa, pamoja na uchawi au hasadi za watu. Kumbe wewe waishi lakini unjaa hasadi za watu. Mtu mmoja leo umehusudiwa na mamako, umehusudiwa na babako, umehusudiwa na ndugu yako wa kike na wa kiume, umehusudiwa na mwanayo, umehusudiwa na familia, sijui shangazi, mjomba, kazan, umehusudiwa na jirani, umehusudiwa na mtu uliyesoma naye klasi kimoja, umehusudiwa na mpita ndia. Yani wewe unahusudiwa mpaka na mbwa barabarani. Jibwa ankutia hasad. Ankuangalia jito moja tu ulikuwa wala nini unachokula akakuhusudu. Baada ya pale mja wewe ni mja ambaye vakukosa tu, ni mja tu ambaye wewe vakupungukiwa tu, ni mja ambaye huna kila ukiomba sina sina sina. Huna neno kubwa unapotakiwa jambo ila sina. Kuna watu waishi na maisha hayo, huwa jina lao ni sina. Kila ukimwomba kitu sina, kila ukimwomba kitu sina, kila ukimwomba kitu sina. Hawaki na sina sina. Hawa maskini ni hasad, wampigwa hasad. Majito mangapi mtu yanampata? Husuda za roho ngapi? Sasa atakuwa nacho kweli? Atakuwa hana. Lakini ukipata mwalimu wa rohani mwenye kuzungua watu kwa visomo, akupige visomo vya kisawasawa, umsikize atakachokuitisha, akwambie nunua hichi tufanye hivi, basi zile hasadi na ule uchawi ukiondoka, wewe utakuwa ni mtu ambaye nacho nacho nacho. Sisi na tena nacho. Kila uombacho unacho cha zaidi cha kuwapa na wenzako. Kila akuombaye, mpaka watu watakupa jina waseme kila mtu atakaye kama ataka kitu nenda kwa fulani, hutokosa. Hutokosa kwake, anacho. Hii ndio katika neema ya marohani, kuwa watakuwezesha uwe wewe si mja wa sina, ni mja wa unacho. Vile vile katika faida za mtu kuwa na marohani ambao ni majini wema, huwa majini hawa wanamkinga mtu kwa mawazo anapotaka kufikwa na baya. Wanamkinga mtu kwa mawazo anapotaka kufikwa na mabaya. Tuseme mguu wako watembea wenda mahali fulani, kisha ukifika mahala fulani mguu ukakwambia au ukakataa kwenda kule wenda, ukakata, ukajikuta tu wewe umbadilisha njia enda njia nyingine. Kumbe kuliona kwa kwenda wewe ni kuliwa kwa watu, kuliwa kwa nyama. Kumbe kuna watu wankaa wangojea apitaye nani wamnyakulie, wamshikie kisu, wamdunge au wamuue, kabari na mambo mengine. Lakini wewe kwa kwenda zako upande huu wa kulia ukata kwenda upande wa kushoto, mwenzako aliyoko nyuma yako akaenda upande wa kushoto, dakika moja sekundi moja wasikia mtu apiga kelele ya kifo andungwa kisu na alikuwa ni wewe. Lakini rohani wako amekugeuza unyayo usende mahala ambako kuna nini? Kuna mawazo, kuna mabaya yafanywa Kwa mawazo yako au kwa kuupinda mguu wako akaupeleka mahala ambako hakuna hatari. Hili ni jambo watu watakawalijue kwa rohani aokoa, asaidia na vile vile aondoa unyayo kwenda mahala penye madhara na penye nini, penye ubaya. Hili watu watakawalielewa. Rohani ni kinga, rohani ni msaidizi wa kukuondolea sehemu, kukuondoa sehemu ambayo itakupata madhara, au rohani ni kiumbe ambacho cha kuzuia wewe usende kuliwako nyama. Hii ni faida kubwa. Vile vile rohani ambaye ni jini mwema aweza kwa uwezo aliowezeshwa na Mungu kukupa akili ya kujitoa kwenye umaskini na mateso. Yaani hawa watu wengi unaoona matajiri leo duniani, hawa ni akili ambazo Mungu amwapa kupitia marohani wao wakaweza kufanya nini? Kutoka kwenye umaskini na kwenye mateso ya kikawaida ambao watu wengine tunayo. Hawa wampewa kupitia njia za marohani. Marohani wao wako active, kwa hivyo wakaitumia akili kufanya nini? Kuchumia katika machumo yenye nini? Manufaa. Yakawapelekea wao kupata katika yaliyopatwa na wale wenye kupata, akawa miongoni mwa wenye kuwa nacho, yani tajiri. Leo wewe waweza kuwa rohani wako unaye, lakini humtumii. Kama rohani wako unaye humtumii, wala humnunulii vyombo vyake vya kazi ukaweza kumfanya active, basi wewe utajikuta daima wewe maskini, fukara na vile vile una shida nyingi. Hawa watu wapata utabu hivi sasa, kwani wapata tabu kwa sababu gani? Kinachokupa tabu wewe nini? Unjitakia? Hukujitakia, lakini hukuwa na akili ya kutumia rohani wako ambaye ni nani? Ni profesa wako, ni injinia wako, au ni nani? Ni mchumi wako, akakuweza kukutoa kwenye umaskini, akakupandia za kufanya ukawa na yeye nani? Huku watu wadogo sana wenye marohani wapewa akili kama hizo, na rohani aweza mfanya mtu akaanza na biashara ndogo ya kuuza makaa, baadaye akawa na biashara sasa uza meli. Alianza uza makaa kwa kupima robo kilo, nusu kilo, sasa auza meli, chuma cha maana juu ya maji. Akiuza meli moja ashika mamilioni ya pesa. Sasa biashara kuanzia shilingi mpaka milioni na mabilioni. Si huyo mtajiri sasa? Si huyo mtajiri? Naam, mtajiri kwa sababu ametumiwa rohani wake kumtumilia akili yake, kumtoa kwenye mateso yake na dhiki zake na umaskini alionao. Hivi nawapa wasia kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, na vile vile kwa neno langu ninalosema world warning, natahadharisha ulimwengu. Usiwe na rohani ambaye humtumii. Usiwe na rohani ambaye humtumii, kwa sababu ni sawa na kuwa na bunduki usioipigia adui. Umeiweka tu kabatini, alafu maadui wakiingia ndani ya nyumba wakupiga wao mapanga, wakupiga wao magongo, wewe wafa na bunduki iko kwenye kabati. Itumie bunduki yako, rohani wako, kufanya nini? Kuweza kujifanyia utetezi wa kujitetea wewe kinafsia. Jitetee kinafsia, yani rohani wako aweza kukusaidia kukupa akili za kiuchumi, akili za kujilinda vile vile. Huo wote ni uwezo wa Mungu. Huo ni uwezo wa Mungu, si uwezo wa mja wala kiumbe, wala si kuabudu kiumbe mwenzako. Vile wasemavyo wale aljuhalina, wale wajinga ambao wasiojua kuwa ati wewe waabudu mashetani. Hakuna anayeabudu shetani. Watu watumia uwezo waliowezeshewa na Mungu katika nini hii dunia, kujiwezesha. Kujiwezesha. Ukifungua mdomo ukauweka mbinguni, ati wangojea kuanguke bofulo na nini na mayai ya kuchemsha ingie mdomoni, utangoja sana, utangoja sana. Lakini wewe umepewa silaha ya kutumia akili yako, rohani wako aweze kukubunisha, akuangalie njia gani wewe utapata kirahisi mkate na mayai uchemshe ule, ushibe tumbo lako na usilale na njaa. Rohani alazi mtu na njaa. Nisikizeni kwa sauti yangu hii ya MZIMLE. Kama huyajui nitafute, nikufundishe, nikuelimishe na vile vile kutengezee mambo yako. Uko kwenye shida kwa sababu wewe rohani humtumii. Rohani humtumii.
Ila ambaye hatopata manufaa ya rohani wake ni mtu ambaye pengine yuko katika fungo za kiganga ambazo nzamiko, au pengine amemkosea rohani wake akamtumia mahala pabaya, au pengine akaa na watu wenye nyongo ndani ya nyumba ambao wamefunga rehema za Mungu. Pia hiyo inaweza kuwa sababu unaye rohani lakini hufungukiwi kwa sababu ya nyongo za watu. Tena mwenye nyongo labda mkeo, mwanayo, ndugu yako, hata yule ambaye wamsaidia mfanyakazi ni msaidizi wako, wasema huyu ni msaidizi wangu wa kazi, pia ana nyongo na wewe. Waweza ukawa usifaidike na faida ya rohani wako kwa sababu hizi nyongo ni fungo za funga, za zuia riski, za zuia furaha na vile vile zaondoa baraka mahala popote. Sasa wewe jitahidi kuwa umtumie rohani wako pasi ya vitu hivi ndani ya nyumba yako, na utaona siku moja utakuja zungumza, utakuja simama useme, utakuja kubali Mzimle alisema. Hii kauli nakupa, utakuja sema Mzimle alisema na mimi kafanya, leo nimeyaona. Haya mambo hayataki nini? Utabiri bwana. Rohani hataki utabiri bwana. Rohani ni kitu activated. Ni kitu chataka kama kuwa na simu ambayo yawaka yafanya kazi, waweza zungumza nayo na mtu, waweza iandikia message ikamfikia mtu, waweza kufanya nini, ukaingia TikTok na ukaingia kwengine. Lakini kama simu imekufa, haina betri au haina chaja, utaitumia vipi ikunufaishe? Watumia kitu ambacho hakiwezi kukusaidia kwa yale unayopaswa kusaidika nayo. Sasa rohani unapomactivated, unapomfanyia mambo yake, na wewe utajikuta mambo yako pia yafanyika, au mambo yako afanyiwa na rohani wako. Huendi mahali ukazungumza kwa mtu ukataka jambo, isipokuwa rohani wako atakuja kitwani azungumze pamoja na wewe alitake lile jambo, na yule mwenye kuambiwa atasikia saa hiyo hiyo na atakwambia hata si leo, kuwa uje baadaye. Sasa hivi hebu songea karibu. Wamwona bosi atia mkono mfukoni au kwenye draw lake la meza akutupia bunda, kwa sababu umekwenda muomba mkopo au umekwenda kuomba haja akupe pesa fulani za mradi au kafanye nini maendeleo fulani. Wakuta saa hiyo hiyo mpewa na saa hiyo hiyo waondoka, wenda anza biashara yako au kwenda kujitanasua, kujitoa kwenye umaskini wako, ufanye biashara na wewe ni mtu ambaye sasa wala chako huli cha kupewa na mtu, huli cha kupewa na mtu. Mwateseka bure, watu wateseka bure, na mateso sasa kila mtu, manake hamuna wenye akili kitwani, hamuna vitwa vya marohani. Vitwa vyeupe hivi vimbakia kama mfano wa kaka la kiribiti, lakini halina nini? Halina vijiti ndani. Wewe niambie, kaka la kiribiti ikiwa halina vijiti ndani litawaka vipi? Na wewe mpaka ulifungue ile kaka utoe kiribiti, kijiti kimoja cha kiribiti ndo uwashie kwa kaka moto wake, uwashie jiko, uwashie mahala, ndio sasa kupikwe. Leo vitwa hivi hivi vyeupe hivi vitupu hivi vitwa hivi havina akili, vimbakia omba omba, ngojea ngojea, na vile vile ulaghai, iba iba. Kwa sababu hiyo nkosa chako watakachukua cha mtu. Watu watengeze marohani wao, watu wawanunulie vifaa marohani wao, watu wajue marohani wao mataifa gani watakiwa kufanya kitu gani, ufanye jambo gani, na utaona wewe utatoka katika hiyo hali ulionayo nzito, utakuja katika hali nzuri nyepesi, na mambo yako yatajiendesha yenyewe kwa uwezo wa Mungu. Si lazima kila jambo uliendeshe wewe, kuna mambo yajiendesha yenyewe kwa uwezo wa Mungu. Je, wajua hilo? Hilo walijua kama rohani anao uwezo wa kutumia uwezo wa Mungu kukuendesha majambo yako. Mtu amfungua kihoteli kidogo, mara sasa ambua pale mpadogo apanue hoteli, afungua hoteli kubwa mahali, ambua pia hapo mpadogo, enda fungua jihoteli la kisawasawa lenye kuingia weupe na weusi, Waafrika na wazungu, lenye kutengeza pesa kweli kweli. Baada ya muda yeye sasa ni mtu ambaye amiliki mahoteli makubwa makubwa na yuwatengeza pesa za kisawasawa usiku na asubuhi. Alikuwa hapo kabla ya hapo yeye omba omba na vile vile vizia vizia na vile vile ni okota okota. Kuna watu bwana katika ndaa wakizidiwa au kiwa hawana pa kwenda kula, hataki pita ndiani. Mimi nilipita siku moja na bwana mmoja yuko mbele yangu, mimi niko nyuma yake. Wallahi nikamuona angalia huku na huku, anioni mimi. Nilikuwa mbali kidogo na yeye.
Aokota kitumbua kilichoanguka chini, kililiwa kikatupwa nusu chini, ankiokota alafu ankizuia kwenye mkono hivi, angalia huku na huku kama kuna mtu yuamuona. Alivyoona haonekaniwi, nikamuona kitu kwa kile kitumbua akifuta mtanga yuakila. Mimi nikajitokeza nikamwambia, nakuona wakota kitumbua chenye mtanga chini kilichotupwa, kulikuwa na kijana hapa ampita ankula akitupa nusu, wewe nakuona ukiokota unkula. Akaona haya na aibu, hajui la kunijibu wala la kusema, akanambia niate bwana, ninandaa mwenzako. Wallahi nikamwonea huruma sana, kati ya mkono mfukoni kwangu nikampatia shilingi 500, ende akanunue vitumbua vya 500 kama yeye anandaa na rohani wake amwata kwenye ndaa. Vile vile rohani ana uwezo wa kumpa mwanafunzi akili ya masomo akafahamu kwa haraka na akafaulu kwenye mitihani yake na kumwendelezea, akenda akawa ni mtu wa kusoma masomo ya juu kama university na vile vile kuja kuwa baadaye bwana mkubwa au mheshimiwa. Hii ndio kazi kubwa ya rohani. Mtengeze mtoto wako rohani wake, kesho ajaitwe fulani, kesho ajaitwe mheshimiwa, ajaitwe bosi. Haya ni mambo, ni faida kubwa kwa marohani, na leo dunia imeshuhudia uwezo wa rohani kutia watu mapenzi, na vile vile namna utakavyomshughulikia rohani wako ndio utakavyojishughulikia wewe na kizazi chako. Mpaka kufikia hapa, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuwaaga na kusema kuwa nawapenda nyote. Sauti ya Mzimle ni yenu na nyinyi ipendeni kama inavyowapenda nyinyi. Inshallah tutaonana kipindi kijacho. Naishukuru Station TV ya Mzimle, Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Abusolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Muhammad Guyo na Rukia Abdallah Mwinyi, watayarishaji wa mavazi yangu. Shukran sana, nawaambia nawapenda sana na karibuni kila ninapokuwa katika kipindi hichi mkipendacho, tuwe pamoja insha Allah kwa sana wakati. Asanteni sana.